Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo ndio kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada wa taifa all the way from Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bwana, kumshauri mwanadada Wema Abraham Sepetu the Tanzania Sweetheart na kumpatia njia ambayo inaweza ikamsaidia kupata mtoto. Hii ni baada ya maneno kuenea kwa mitandao ya kijamii tokea siku ya juzi, jana na leo ya kwamba Wema Abraham Sepetu bwana ameachana na aliyekuwa mpenzi wake, hapa namzungumzia bwana mkubwa Whozu, na Whozu kuamua kutimkia kwa aliyekuwa mzazi mwenzie, hapa namzungumzia mwanadada Tunda Kapasino, na maneno kuwa mengi sana kwa mitandao ya kijamii kwa baadhi ya mashabiki kusema kwamba siku zote bana mtu ukizaa na mtu ni ngumu sana kuachana, ndio hiki ambacho kimeonekana bwana. Whozu ameamua kumkimbia Wema, ameamua kurudi kwa mzazi mwenzie ili aweze kumlea mtoto wao. Sasa maneno yamekuwa mengi kwa mitandao ya kijamii kwa baadhi ya mashabiki, kama vile amekuwa akimuonea sana huruma mwanadada Wema Abraham Sepetu aka the Tanzania Sweetheart, kuonekana kwamba amekuwa akipitia sana magumu hivi sasa, kwa sababu kwanza Wema Abraham Sepetu ana tatizo la ugumba, kwa maana kwamba amekuwa akitamani kupata mtoto kwa muda mrefu, lakini imekuwa ngumu kwa upande wake, na hata wiki kadhaa zilizopita alizungumza kwenye moja ya interview ambayo amefanya na moja ya chombo cha habari kwa Tanzania kwa kusema kwamba ameshakata tamaa, kwa maana kwamba hana uwezo tena wa kubeba mimba kwa umri alionao bana. Kiukweli anamwachia Mungu, lakini sio kama anamlaumu Mungu, anafahamu tu kwamba kazi ya Mungu huwa haina makosa, na siku zote jambo ambalo Mungu huwa analipanga huwa lina makusudi yake. Kwa hiyo kuna makusudi ambayo Mungu amenikusudia mimi kukosa mtoto, kwa hiyo siwezi kusema kwamba nitamlaumu Mungu wangu kwa haya ambayo anayapitia, lakini kitu ambacho nafahamu ni kwamba hivi sasa itanibidi tu niwe busy na maisha yangu, lakini kama kuna mwanaume ambaye atatokea kutaka kunioa inabidi aridhike, lakini inabidi avumilie juu hiki ambacho ninapitia. Kwa hiyo mwanaume anayekupenda lazima atabeba na madhaifu yako. Kwa hiyo mimi udhaifu wangu ni kutokuzaa, sasa ni kama nitazaa. Ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Wema Abraham Sepetu kama vile kujikatia tamaa. Sasa alipozungumza kuhusiana na swala la yeye kama kutakuwa kuna mwanaume wa kumuoa, watu walijiuliza sana kusema kwamba kwa nini amezungumza hivyo wakati watu wengi wanafahamu kwamba yupo katika mahusiano na Whozu au labda yeye na Whozu wameachana. Watu walipopeleleza wakaja wakagundua kwamba kumbe bwana, kauli hii ambayo ameizungumza Wema ni kauli ambayo inadhihirisha yale ambayo ameyazungumza, kwa maana kwamba yeye na Whozu sio mtu na mpenzi wake tena, japokuwa Whozu kama vile alimtetea Wema kwa kusema kwamba sijui alimpatia mimba kipindi fulani afu hiyo mimba ikaharibika, na maneno yalikuwa mengi sana ambayo Whozu aliyazungumza baada ya hii interview ya mwanadada Wema Abraham Sepetu kuzungumza sio kwamba ameshachoka na hawezi tena kupata mtoto. Kwa hiyo kama vile Whozu alizungumza unafiki huku anafahamu ya kwamba yeye na Wema bana kumbe wana tofauti, kwa maana kwamba waligombana, na mpaka siku ya juzi kumeenea kwa taarifa kwamba Whozu ameonekana nyumbani kwa aliyekuwa mpenzi wake, aliyekuwa mzazi mwenzi, hapa namzungumzia mwanadada Tunda Kapasino, kwa maana kwamba wamerudisha penzi lao upya, na baadhi ya mashabiki kama nilivyokuambia hapo mwanzo kwamba wamezungumza sio kwamba mtu na mzazi mwenzie bana kuachana inakuwa ngumu sana, na hii iwe fundisho kwa wale ambao wamekuwa either wameoa wanawake ambao wana wanaume zao ambao wamezaa nao, au wamekuwa na wanaume ambao tayari wameshadharisha wanawake. Wawe na tahadhari kubwa sana, kwa sababu hawa watu hawawezi kudumu nao katika mahusiano, lazima watarudi kwa mzazi mwenzie bana. Hata Mange Kimambi alizungumza juzi kati hivi kusema kwamba Wema alishamshauri kusema kwamba kuna mwanaume ambaye yupo huko Marekani na wanaume wako wengi huko Marekani ambapo wanahitaji wanawake kama Wema ili waweze kutulia nao, waweze kuwa nao katika mahusiano, kula maisha bana. Lakini yeye Wema amekuwa aking'ang'ania vitoto vidogo, kwa hiyo yeye hawezi kumpangia kwa sababu ni mtu mzima, alizungumza mwanadada Mange Kimambi. Lakini haya ambayo anayapitia ni kama vile dharau hivi kwa mtu wa jamii, ni kama vile amekuwa akidhalilishwa. Sasa Mange Kimambi bana ametoa ushauri, lakini pia kama vile kumpa njia hivi mwanadada Wema Abraham Sepetu ambaye inaweza ikamsaidia aweze kupata mtoto. Amezungumza Mange Kimambi kwa kusema kwamba kwanza kabisa swala la Wema kukata tamaa ni kosa kisheria, kwa kwamba huwezi kumkatia tamaa Mwenyezi Mungu, na tunachoamini ni kwamba siku zote Mungu hachoki kuombwa. Endelea kumwomba Mungu atakusaidia. Hiyo ni namba moja. Lakini ya pili, inabidi uende kumwangukia mama yako, kwa sababu mara kadhaa umekuwa ukimdharau mama yako kwa yale ambayo amekuwa akiyazungumza kukuhusu wewe na huyo Whozu, na sasa Umejionea jinsi ambavyo Whozu amekutenda, ameamua kurudi kwa mzazi mwenzie. Sasa ninachokushauri na kukuomba, nenda ukamwangukie mama yako, mpigie magoti kwa yale yote ambayo umemkosea, ili aweze kukusamehe, ili milango ya baraka lakini pia milango ya mafanikio kwa hiko ambacho ulikuwa ukitafuta kwa muda mrefu iweze kufunguka, kwa sababu tumekuwa tukidharau wazazi wetu, tumekuwa tukiona wazazi wetu si kitu, lakini fahamike tu kwamba mama ni Mungu wa dunia. Kwa hiyo kama umemkosea mama, inakulazimu uende kumwangukia, umuombe radhi ili aweze kukusamehe, milango yako ya baraka iweze kufunguliwa. Lakini namba tatu, inatakiwa uangukie na kuomba msamaha wale wote ambao ulishawahi kutoa mimba zao before. Kwanza kabisa nenda kwenye kaburi la Steven Charles Kanumba ambaye yeye ndiye ambaye alianza kukufungulia milango ya kuweza kuzaa, kwa maana kwamba alikupatia ujauzito lakini ujauzito wake uliotoa, kudhihirisha kwamba huu ni wakati wako sasa. Nenda kaanguke kwenye kaburi la Steven Charles Kanumba, umuombe radhi aweze kukusamehe kwa hiko ambacho unapitia hivi sasa, lakini pia umuombe msamaha Diamond na pia ulitoa ujauzito wake. Lakini vile vile baada ya yote unaomba utafute hospitali nzuri ambayo inakuwa inadili na masuala ya vizazi na afya, ili waweze kukukea afya yako ya uzazi. Huenda Mungu akaleta heri, ukapata ujauzito, au labda unaweza kwenda kwa wachungaji ambao wana uwezo wa kupatia kutoa baraka ili uweze kupata ujauzito, kwa sababu tumepata shuhuda nyingi kwa baadhi ya wachungaji huko Tanzania walikuwa wakiwasaidia watu, wamekuwa wakijipatia ujauzito, wamekuwa wakijipatia watoto. Kwa hiyo ni time yako kwanza kuweza kuyafanya hayo, alafu aidha uende hospitali au uende kwa wachungaji ambao wamekuwa wakitoa ushuhuda kwa baadhi ya wanawake huko kwenu Tanzania wamejifungua, kwa dhihirisho kwamba uende huko ili waweze kupata upako uweze kurudi katika hali yako ya kawaida. Huu ni ushauri ambao mwanadada Mange Kimambi amempatia mwanadada Wema Abraham Sepetu the Tanzania Sweetheart baada ya kuonekana kwamba ameachwa na Whozu, lakini kitu ambacho kinamsumbua na kumtesa zaidi ni kwamba hana mtoto kwa muda mrefu sana, kwa kwamba amekuwa akitamani kupata mtoto na wale wote ambao amekuwa nao katika tasnia ya uigizaji wenzao tayari wana watoto, ikiwemo Lulu, Aunty Ezekiel, wakina Jacqueline Wolper, wakina Irene Uwoya, wote wana watoto, lakini yeye ndo amesalia kutokuwa na mtoto mpaka hivi sasa. Ni kitu ambacho kimekuwa kikimtesa sana. Kwa Mange Kimambi amempa njia, lakini pia amempa ushauri mwanadada Wema Abraham Sepetu ayafanye hayo ili Mungu aweze kumbariki aweze kupata mtoto. Sasa unadhani kwamba huu ushauri ambao mwanadada Mange Kimambi amempatia mwanadada Wema Abraham Sepetu kumpatia njia ambayo inaweza kumsaidia kupata mtoto, unadhani kwamba inawezekana kweli kwa haya ambayo aliyazungumza mwanadada Mange Kimambi, kama vile kumshauri mwanadada Wema Abraham Sepetu kwamba aende kwa wachungaji, amwangukie mama yake, amwombe msamaha, akamwombe msamaha Steven Charles Kanumba, amwombe msamaha Diamond ambaye naye pia alitoa ujauzito wake ili aweze kurudi katika hali yake ya kawaida? Unahisi kwamba hiyo itasaidia kumfanya mwanadada Wema Abraham Sepetu aweze kupata mtoto? Drop ya comment hapo chini kwenye comment section kama nawe pia una ushauri ambao unaweza kumpatia mwanadada Wema ili aweze kuupambania ili aweze kupata mtoto. Joy ambaye amekuwa akimkabidhi sasa kwa mtoto jamii tokea ameachana na bwana mkubwa Whozu, amekuwa akiendelea kuishi na kutamani apate mtoto, kwa maana kwamba apate mwanaume mwingine aweze kumbebea ujauzito. Drop ya comment hapo chini kwenye comment section juu kama msogezea. I hope mmeenjoy kutufikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update ndio mwanzo mwingine karibu kwa trend hapa Bio Media. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more updates.